4 mstari wa 6 na 7. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ni asante kwa wema wako na fadhili zako, ni asante kwa neno lako ambalo umeliandaa kwa ajili ya sisi. Baba wetu wa mbinguni, naomba ya kwamba utume Roho wako Mtakatifu ili anene na mioyo yetu katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, unajua ya kwamba una sababu kwa nini ulinena neno hili katika jina la Yesu Kristo, na sasa tunalipokea sisi zote kwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Baba wetu wa mbinguni, nena na mioyo yetu, tutie nguvu siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Naomba Baba wetu wa mbinguni ulipanue neno hili katika mioyo yetu, na kwa kirefu pia Baba wetu wa mbinguni utatunenea katika jina la Yesu Kristo. Tunasema Baba wetu wa mbinguni, tunaomba Roho wako Mtakatifu na ili atujaze na ili tujue jinsi anavyoambia makanisa siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Sijui nitasema nini kwa sababu neno langu siku ya leo limenenwa likaisha. Bwana asifiwe sana. Ni kama Roho wa Mungu alikuwa ananena na sisi zote kwa pamoja, na namshukuru kwa sababu ametunenea tangia tulipoingia mahala hapa. Nikaanza na Muthoni, nikakuja kwa Kim, na bado nikasikia Masi alimenena neno hili. Bwana asifiwe sana. Na kwa hivyo najua ya kwamba nitalinena kwa kifupi sana, dakika 20, 25, 30 nitakuwa nimemaliza, kwa sababu lote limenenwa na limeisha. Bwana asifiwe sana. Na naomba kwamba Bwana atalipanua katika maisha yetu, atalipanua katika mioyo yetu, na ili tujue ni nini hichi ambacho anatuambia siku ya leo, kwa sababu amerudia mara moja, mara mbili, mara tatu, na sasa hii ni mara ya nne. Na kwa hivyo naona ya kwamba Bwana ako na sababu na neno hili. Bwana Yesu asifiwe sana. Philippians 4, 6 and 7, na nitasoma Wafilipi 4 mstari wa 6 na 7. Msijisumbue kwa neno lolote, msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Aha. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote. Kwa hivyo ukishaomba na kusali na kushukuru, kile ambacho unapata ni na mstari wa 7, na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu. Nia ni akili zenu ama mawazo yenu katika Kristo Yesu. Nitaanza siku ya leo na hadithi ndogo ambayo siku zote tulikuwa tunaambiwa na baba, na alikuwa anatuambia hadithi hii, najua tunaijua, ya kwamba kulikuwa na kijana huyu ambaye alikuwa kwenye ndege, na wakati alipanda ndege kulikuwa na abiria wengine ndani ya ndege hilo, kisha wakapaa na wakaenda juu sana. Walipofika juu sana, hewa ikawa mbaya sana, ikawa na dhoruba kubwa, kwa sababu hewani kuna dhoruba kama ya hapa kwenye maji, pia kwenye hewa kuna dhoruba hizi ambao wameenda na ndege watakuambia kwamba utasikia kama kwamba mnarushwa pande hii na pande nyingine, utasikia ni kama mko barabarani na mko hata bampu, mtasikia ni kama bampu mnaruka, kwa sababu hewa ni nzito. Na wakati walipofika juu sana, mawimbi yakakuwa makubwa, na pilot akashindwa kuona vizuri kwa sababu hewa imeharibika, mawimbi yamekuwa mengi. Pilot akashindwa kuendesha ile ndege, na kwa hiyo ile ndege ikaanza kuyumbayumba, ikaanza kuyumbayumba. Wale abiria nao wakaamka, mioyo yao imejaa hofu, mioyo yao imejaa kilio kingi, mioyo yao imejaa kuogopa. Wakaona hapa tumeisha, hapa Mwisho wetu hapa sasa, hatuna tumaini kwa sababu tuko juu sana. Hata nikisema niruke, hata nikifika chini nitakuwa nimeisha. So hakuna haja ya kuruka. Wacha tungoje vile ambavyo kutaendelea. Kama ni kuisha, tutaisha zote kwa pamoja. Lakini yule kijana baba alikuwa anaendelea kutuambia kwamba yeye hakutoka katika kiti chake, yeye alitulia kwenye kiti chake, amefunga mkanda wake, yeye anaendelea na shughuli zake. Naona kana kwamba kama alikuwa na simu, alikuwa na simu yake, yeye anaendelea kucheza game zile, ama anaingia kwenye mitandao ya kijamii, yeye anaendelea na shughuli zake. Yule kijana hakuwa anababaika. Wakati abiria wote walikuwa wanababaika, uoga umeshika mioyo yao, wanaruka huku na kule, tutaangamia, tunaisha. Nafikiri hata wengine walishika simu kuwapigia wapenzi wao ya kwamba sisi tumeisha, huu ndio ulikuwa mwisho wetu, kwa sababu tuko juu sana na hakuna tumaini lingine. Lakini yule kijana bado alikuwa amekaa, na kwa bahati nzuri ndege ile ikastabilize, ikakuwa nzuri, na wakaendelea na safari yao, na wakashuka chini wakatua. Kisha abiria wakaendea yule kijana wakamuuliza, mbona wewe haukuwa unaogopa? Mbona wewe haukuruka juu na chini kama sisi? Mbona wewe haukuwa na uoga kama sisi? Mbona wewe haukuwa unafadhaika kama sisi? Yule kijana akawarudisha akawaambia kwamba yule ambaye alikuwa ni pilot wa ile ndege, rubani wa ile ndege, alikuwa ni babangu. Yule rubani ni babangu, na ndio maana sikuwa na uoga, na ndio maana sikuwa nafadhaika ndani ya moyo wangu, kwa sababu mimi najua baba yangu, mimi namuelewa baba yangu. Naona kana kwamba yule kijana yuko wakati mwingine walikuwa na baba yake, na akaona mambo ambayo baba yake alikuwa anayafanya, alikuwa anayatenda, anamtendea kile ambacho alikuweza kukitenda. Alikuwa anajua ujuzi wa baba yake, alikuwa anaweza kustabilize ile ndege, na kwa hiyo hakuwa na uoga wowote, hakuwa na wasiwasi wowote. Lakini jambo ambalo nataka ulione hapa ni hili: wale abiria hata kama walikuwa na uoga mwingi, mioyo yao imefadhaika, wamekosa amani, wanaruka ndani ya ndege huku na kule, wanafanya mambo yote walikuwa fanya, lakini hakuna kitu hata kimoja ambacho walikifanya kilibadilisha hali ya ndege ile. Waliruka huku na kule, wakafanya nini? Wakatoka katika viti vyao, lakini vyote walivyovifanya hakuna hata kimoja ambacho kiliweza kuwasaidia ama kustabilize ile ndege, isipokuwa rubani peke yake alistabilize ile ndege, lakini mambo yote waliyotenda, sarakasi yote walizotenda ndani ya ndege ile, hakuna kitu hata kimoja kiliweza kubadilisha hali ya ndege ile. Hofu yao haikubadilisha chochote, mipango ya roho zao haikubadilisha chochote, kusumbuka kwao hakukubadilisha chochote. Hakuna walichokifanya kiweza kubadilisha hali yao. Na sisi kama binadamu, hali yetu ya kawaida kusumbuka. Tunasumbuka kila siku, tunasumbuka kila siku. Hiyo ndio tabia yetu. Tunasumbukia mambo ya dunia hii, tutakula nini, tutakunywa nini, tutavaa nini. Tunasumbuka kila siku na masumbuko. Tunasumbuka kwa sababu ya kesho. Kesho yetu itakuwa vipi? Kesho yangu itakuwa vipi? Kesho ya watoto wangu itakuwa vipi? Ndani ya roho yetu ni kusumbuka. Tunasumbuka kwa sababu tumekosa karo ya shule. Tunasumbuka kwa sababu tumekosa kodi ya nyumba. Tunasumbuka kwa sababu biashara yetu haiendi vizuri. Tunasumbuka kwa sababu tumewachwa na rafiki zetu, mioyo yetu inajaa huzuni. Tunasumbuka kwa sababu tunawachwa na jamaa na jamii zetu. Tunaona kana kwamba tuko peke yetu.
Huzuni, tumejaa masumbuko. That's life. Hiyo ndio maisha yalivyo. Kila mahali ukitazama, it's full of chaos. There's no peace in this world. There's no peace you can see. Everywhere chaos. Everything is about chaos. When you look right is chaos. When you look left is chaos. When you look north is chaos. South is chaos. Everything about your life is chaos. Na tunaenda sasa na kusumbuka. Lakini Paulo akiandikia Wafilipi, Paulo alikuwa akiniandikia siku ya leo. Paulo alipokuwa akikuandikia siku ya leo, Paulo alipokuwa akituandikia siku ya leo, anatuambia kwamba tusisumbuke kwa lolote, tusisumbuke kwa neno lolote. Likiwa kubwa tusisumbuke, likiwa ndogo tusisumbuke. Tusikuwe kama watu wa dunia, tusikuwe kama watu wa mataifa ambao siku zote wao ni kusumbuka. Wanasumbuka kwa sababu hawana kimbilio lingine, wanasumbuka kwa sababu hawana la kufanya, wanasumbuka kwa sababu hawana msaada. Lakini Paulo anatuambia tusifanane nao, tusifuatishe tabia za watu wa kidunia, kwa sababu sisi na wao ni tofauti. Wao wanakimbia kwa waganga, wao watakimbia kwa wengine, kwa wachawi na nini na kuombewa, na hao sijui wanaita nani. Lakini Paulo anatuambia tusisumbuke, mioyo yetu ijae amani, tusisumbuke. Kwa nini? Kwa sababu ametuambia kwa kila neno, kwa kuomba, ameanza na kusali, na kwa kusali, kuomba pamoja na kushukuru. We have somewhere to cast our worries. We have somewhere to cast our cares. We have somewhere to cast our burden. Na Petro akisema katika Petro wa kwanza mahali tumesomea, amesema ya kwamba cast all your cares unto Jesus because he cares for you. Cast all your worries unto Jesus because he will worry for you. Cast all your burden unto Jesus because he will give you rest. You have somewhere to cast your worries. You have somewhere to cast your burden. You have somewhere to cast your battles. Cast your battles unto the Lord, because he is the Lord of the hosts. He will fight your battles. He will take you through it. But you must cast. No matter what you are going through today, no matter what you are facing today, neno limerudia mara nyingine tena ya kwamba usisumbuke kwa neno lolote, bali kwa kila neno kwa kusali na kuomba. Usijali neno ambalo unalipitia ni namna gani, umekosa namna gani, umewachwa namna gani, hauna karo ya shule, hauna kodi ya nyumba, hauna chochote, hauna mbele, hauna nyuma, hauna kichakula, hauna mavazi, hauna chochote. Biblia imesema cast your cares unto the Lord, cast your burden unto the Lord, cast your worries unto the Lord. What does the name cast mean? Cast. Wakati inasema cast, cast ni kutupa. Cast ni kutupa. Kama umeshika kitu unakitupa. That's what we call cast. Kama kuna kitu ulikuwa umekishikilia ambacho ni kimoto, we cast away. We cast away hot things. We cast away heavy things. Wakati umebeba kitu ambacho ni kizito na umefika mahali pa kuweka chini, unakirusha chini, unakirusha chini. Kwa hivyo hauachi kama umeshikilia, ni kucast, ni kutupa. Na ndio Biblia inasema ya kwamba cast your worries unto the Jesus because he cares for you. Cast your worries Cast your cares, cast your burden unto Jesus. Mtupie, usitake kujua anafanya nini nani. Ni mtupie, mtupie matatizo yako, mtupie shida zako, mtupie kile ambacho umekishika, mtupie kama ni kizito kwako, mtupie. And when you are left with nothing in your hand, wakati umetupa, wakati umecast away what you have, unabaki mikono yako haina chochote, kwa sababu umetupa chote, haujabaki na kitu ndani ya katika mikono yako. Na kwa hivyo, because they are free, your hands are free, so you can do something with else with your hand because your hands are free. And when you cast away what you are holding, you are left with nothing. You are holding, you are left free. Hakuna kitu ambacho unakiwaza, kwa sababu mawazo ambayo ulikuwa nayo umemtupia Kristo. Shida ambazo ulikuwa nazo umemtupia Kristo. Vita ambavyo ulikuwa navyo umemtupia Kristo. Na kwa hivyo maisha ya mawazo yako yanawachwa bila kitu ambacho unakiwaza juu ya maisha yako. And when you read Romans 7:25, Romans 7:25, the word of God says, we serve the Lord of God with our mind. Tunamtumikia Mungu kwa akili zetu. Ndio Biblia inasema katika Warumi 7 mstari wa 25, tunamtumikia Mungu kwa akili zetu. Aha, ndio maana Mungu hataki uwe na kitu kingine ambacho unakiwaza ndani ya maisha yako, ndani ya akili zako. You cast away all the fears, you cast away all the worries, you cast away all your burden, so that your mind can be free to serve Him, so that your mind can be free to think about His laws. Na ukisoma Zaburi 1 mstari wa 2 inasema ya kwamba sheria za Bwana tuwe tukizitafakari mchana na usiku. Aha, ndio Bwana anataka usikuwe na kitu kingine ambacho unakifikiria, kitu ambacho kingine unakiwaza isipokuwa sheria zake, isipokuwa maneno yake. Na anasema ya kwamba uyafikirie hayo mchana na usiku. Juu ya maisha yako mwachie yeye, juu ya kazi zako mwachie yeye, juu ya biashara yako mwachie yeye, juu ya watoto wako mwachie yeye. Cast that away so that you can be free to do the work of God. Your focus should be the work of God. Your focus should be to serve God, not to look about your problems, not to look about your cares, not to look about your burdens. Cast your burdens up to Jesus. Na hapo anaendelea kusema ya kwamba bali katika kila neno kwa kusali na kuomba, kwa kusali na kuomba. Mambo haya mawili ni tofauti. Kusali na kuomba. Kiingereza inasema by prayers and petition, ingine inasema by petition and supplication. Na kuomba, kusali, pole, kwanza na kusali, imeanza na kusali. Kusali ni vile ambavyo Muthoni alikuwa anatuambia asubuhi. Kusali ni kukuwa na ushirika na Mungu, ni having a relationship with God. Is having a communion with God. Uwe rafiki yake, uwe mtu wake wa karibu, muwe mkinena na yeye. Hiyo ndio kusali. Muwe mkinena na yeye katika mambo yako yote. Ni yeye ambaye unamtegemea, ni yeye ambaye mko na yeye. You have a relationship with him. Then when you have a relationship with God, then you can petition him.
Unaweza kumwambia kitu ambacho unachokihitaji. Wakati uko na relationship na Mungu, unaweza kumwambia nataka hiki, nataka kile. Lakini kabla hauna relationship with God, hauwezi kumwambia, kwa sababu utamwambia na njia gani? Kwa mfano, mahali nimeajiriwa katika kazi zangu, nikifanya kazi zangu na nipatane na tatizo ama changamoto fulani, naweza kumwambia mkubwa wangu, kwa sababu we have a relationship. Tuko na relationship ya kazi, tuko na relationship ya kikazi, na yeye ndio mkubwa wangu. Kwa hiyo wakati wowote nitakapokutana na changamoto, naweza kumwambia hapa imefika mwisho, nifanyeje? Nielekeze, niambie kitu cha kufanya. Kwa hiyo naweza kumwambia I can pass my cares unto him because we have a relationship ya kikazi. Mtu mwingine kutoka nje hawezi kuja kumwambia shida zake za kikazi yake, kwa sababu hawezi msaidia. Hawako katika kazi moja, they are not in a relationship with him. So hawezi kuja kumwambia, but me I can tell him, kwa sababu we have a relationship. This is what God wants us to do, to have a relationship with him, so that shida ambazo zinapokuja tunapata mahali pa kukimbilia, tunapata mtu wa kumwambia. Si wakati mwingi uko nje, na wakati shida zinapokuja tunakimbilia kwake, and we don't have any relationship with him. God wants us to have a relationship with him. That's why Kristo alipokuwa akinena katika Mathayo 6 anasema kwamba utafute ufalme wa Mungu kwanza. Utafuteni ufalme wa Mungu kwanza. Mkiutafuta, mkikuwa na relationship, he's talking about the relationship and the influence of God in your life. Having mtasema ufalme wa Mungu, wakati unaambiwa utafute ufalme wa Mungu, ni kusema ya kwamba utafute the influence of God in your life. For God to reign over your life. For God to reign over everything that you are doing. That's having, drinking or seeking the kingdom of God. Na amesema wakati mko na relationship na Mungu, then all the other things that you are looking for, you will get them. But without the relationship with God, you cannot get anything because you don't have any relationship. Na tuende katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili 20. Ni refu lakini sitaki kusoma kwa sababu ya masaa. Nataka tutasoma verse moja peke yake. Wakati uko na shida, kuna mtu wa kumwambia. Wakati uko na matatizo, kuna mtu wa kupelekea. Hii ni hadithi ya Yehoshafati. Yehoshafati wakati aliambiwa ya kwamba kuna jeshi kubwa ambalo linakuja kupigana na yeye, lakini yeye hakuwa amejipanga. Yeye ameambiwa ya kwamba wale wamejipanga na ni nchi mbili na wamekuja kumkuta, na akaambiwa ni jeshi kubwa, is a very big army ambao wanakuja kumkuta. Because he had a relationship with God, aliweza kupata mahali pa kupeleka. Mstari wa kwanza tutafikisha watatu kwa sababu ya masaa. Ikawa baadaye wana wa Moabu na wana wa Amoni na pamoja na baadhi ya Wameuni wakaja juu ya Yehoshafati vitani. Wakaja watu waliomwambia Yehoshafati wakisema, wanakuja jamii kubwa juu yako watokao Shamu, toka ng'ambo ya bahari, na tazama, Wako katika Hasason Tamari, ndiyo En-Gedi. Yehoshafatu akaogopa. Yehoshafatu akaogopa, akauelekeza uso wake amtafute Bwana. Akatangaza mbiu ya watu kufunga katika Yuda yote. Mstari wa nne, Yuda wakakusanyika pamoja ili wamtafute Bwana, hata kutoka miji yote ya Yuda wakaja kumtafuta Bwana. Yehoshafatu mfalme huyu alipatwa na habari za kumsumbua. Alipatwa na jambo ambalo lingefanya asumbuke ndani ya moyo wake. Alipatwa na jambo ambalo lingefanya moyo wake ujae hofu. Alipatwa na jambo ambalo lingefanya moyo wake ujae uoga. Lakini Biblia inasema ya kwamba habari ilipokuja ya kwamba jeshi kubwa linakuja kupigana na yeye na Yuda na Yerusalemu, yeye alikimbilia kumtafuta uso wa Bwana. Utamaliza hadithi hiyo yote ukienda nyumbani. Alikimbilia kutafuta uso wa Bwana. Hatukuambiwa ya kwamba shida zilipokuja alikimbilia kuandaa majeshi zake. Hatukuambiwa alielekea kutengeneza vitu zake za vita, silaha zake, ama zile zinaitwa farasi za vita. Hakukimbilia farasi za vita. Biblia inasema ya kwamba alipoletewa habari ya kwamba anakutwa na akajaa uoga, kitu ambacho alikifanya, Biblia inasema ya kwamba aligeuza uso wake kwa Bwana. Aligeuza uso wake kwa Bwana, alitafuta uso wa Bwana, alitafuta the influence of God, kwa sababu walikuwa na relationship. Ukisoma hapo utaona ya kwamba walikuwa wamejenga nyumba ya Bwana, na kwa hivyo walikuwa na kitu ambacho walikuwa nacho kati yao na Mungu. They had a relationship with God. Na kwa hivyo wakati vita vilipokuja, walipata kimbilio, walipata mtu wa kuambia. That's what God wants with our lives. We have a relationship with Him so that we can have somewhere to cast our worries, to cast our cares, to cast our burdens. Kisha mstari wa 7, hiyo Wafilipi 6 mstari wa 7, sorry, Wafilipi 6, 4, pole, 4 mstari wa 7 imesema ya kwamba na ukisha kusali na kuomba na kushukuru haja zako, sasa utamwambia Mungu, utapata mtu wa kumwambia, kwa sababu umemwambia zitajulikana kwake. Na zikijulikana kwake, mstari wa 7 inasema ya kwamba kisha utapata amani ya Mungu. Mungu atakupatia amani ndani ya moyo wako. Utapata amani. Biblia inasema utapata amani ya Mungu. Amani ya Mungu itajaa ndani ya moyo wako. Kwa hivyo kuna sio moja ya imani, kuna mara nyingine ama kuna tofauti za amani ambayo iko ndani ya moyo wako. Kuna amani ambayo Yesu anena juu yake katika Yohana 14 mstari wa 27 ya kwamba akinena anaambia wanafunzi wake ya kwamba nawaachia amani. Amani yangu sio amani kama ya dunia inayopatiana. Hapana, amani ambayo inawapatia ninyi ni amani yangu. Kwa hivyo kuna amani ya dunia ambayo dunia hupatiana kwa watu wake. Kuna amani ya dunia. Wakati uko vizuri, umekaa vizuri na mwili wako unasikia Uko sawa, hauna mahali popote panapouma, unasikia wewe uko sawa. Kisha ukiangalia kwa store yako unaona mahindi ama unaona unga ama unaona ziko vitu vyote ambavyo unavihitaji katika mwezi huo, na kisha ukiguza mfuko wako unasikia kuna tupesa fulani. Kisha ukiangalia katika wardrobe zako unaona manguo zimejaa, uko na viatu, uko na karo ya shule, uko na kodi ya nyumba, unasikia moyo wako umejaa amani. Hiyo ni amani ambayo inapatiana na dunia, kwa sababu inafuatisha mambo ya kidunia, mambo ya dunia hii. Lakini kuna amani nyingine ambayo Yesu Kristo anainena juu yake. Kuna amani nyingine ambayo Paulo anainena juu yake, ambayo si ya dunia hii, ambayo ni ya Mungu mwenyewe, ambayo anatupatia. Amani hii inakuja hata wakati hauna chochote, hata wakati umesukuma sana, hata wakati hauna kitu cha kupatia watoto, huna kodi ya nyumba, huna hata karo ya shule, lakini ndani ya moyo wako Mungu anakupatia amani. Kwa nini? Kwa sababu ulimpatia ama you cast your cares and your burden and your worries unto him. Wakati ulimpatia, na yeye anakurudishia amani yake. He give you his peace. Ikae ndani ya moyo wako. Sijui kama umeshapata amani ya namna hii. Unapata wakati mwingine hauna kitu chochote, lakini ndani ya moyo wako unasikia amani. Wakati mwingine hauna pesa, hata kodi ya nyumba, lakini ndani ya moyo wako unasikia amani. Tarehe zimefika za kulipa nyumba, lakini ndani ya moyo wako unasikia amani. Una karo ya shule, lakini ndani ya moyo wako unapata amani. Wakati watu wamepata, lakini ndani ya moyo wako unasikia amani. Wakati watu wamekuacha, marafiki na hata watu wa jamii, lakini ndani ya moyo wako unasikia amani. Wakati mwingine unapitia dhoruba nyingi, dhoruba kubwa, lakini ndani ya moyo wako unapata amani. Unasikia umejaa amani, kama yule kijana aliyekuwa ndani ya ndege. Ndani ya moyo wake kulikuwa na amani, kwa sababu alikuwa anajua baba yake anaweza. Alishakuwa ameona baba yake mambo ambayo anaweza kuyafanya, na kwa hivyo ndani ya moyo wake ikajaa amani. Na Biblia inasema ya kwamba wakati tunapatia Mungu masumbuko yetu, haja zetu, kile ambacho kinatusumbua sana katika maisha yetu, kisha anatupatia amani inajaa ndani ya moyo wetu. Na wakati mwingi Mungu anapokupatia amani habadilishi hali ambayo unapitia wakati huu. Kwa wakati mwingi, si wakati wote, wakati mwingi habadilishi the situation, habadilishi vile mambo ambayo unayapitia. Kile ambacho anakupatia ni amani, ili kwamba upite uende sehemu nyingine ukiwa mshindi. Habadilishi. Wakati wa Yehoshafati alipopatiwa amani ya Mungu ikajaa ndani ya moyo wake, asikia sasa mimi niko sawa, kwa sababu Mungu ameniambia ya kwamba vita hivi sio vyangu, mimi nimempatia shida zangu, nimempatia uoga wangu, nimempatia yale ambayo alikuwa anisumbua, nimempatia yale ambayo ninatoa na hata kusononeka kwingi nimempatia. Sasa yeye naye amenipatia amani, yeye anipigania. Na wakati moyo wake ulipata amani, akaambiwa na Mungu ya kwamba atapiganiwa. Kitu cha kwanza alifanya, wakienda vita kesho yake, aliweka watu ambao wa kuimba sifa na nyimbo za sifa mbele ya jeshi lake. Kwa hivyo badala aone vita ama wanajeshi.
Wale wengine, yeye aliona ushindi wa Mungu. Na hivyo ndio Mungu anataka uone. Badala uone shida zako, badala uone matatizo yako, badala uone yale ambayo yanakusumbua, anataka uone yeye, uone nguvu zake, uone uwezo wake, uone nini anachoweza kukifanya. Usione matatizo yako, usione ukubwa wa matatizo yako, usione unene na kama mlima. Ati sasa niko na miezi 2 sijalipa nyumba, niko na tamu 2 sijalipa school fee, na moyo wako unajaa uoga, unajaa kufadhaika. Mungu anataka umuone uwezo wake, uone yale anaweza kuyatenda ama kuyafanya katika maisha yako. Usione shida zako. Don't focus on your problems. Don't focus on your cares. Don't focus on your burden. Focus on God. Because He can. Amani yake nampatia. Na ndio Biblia Yesu Kristo akimaliza hapo katika Yohana 14 mstari 27 anasema ya kwamba msifadhaike ndani ya moyo wenu, msifadhaike ndani ya moyo wenu. Kwa hiyo kuna mambo ambayo yanaweza kuleta kufadhaika, kuleta uoga ndani ya maisha yetu, lakini Mungu anataka ya kwamba ukimpatia wewe ubaki na amani ndani ya moyo wako. Usione kushindwa, usione matatizo, usione yale ambayo unayapitia, usione, usianze kujiuliza, je, sasa kesho yangu itakuwa vipi? Usianze kujiuliza, je, sasa watoto wangu kesho yake itakuwa vipi? Je, hii nyumba yangu nitalipa na nini? Je, hii biashara yangu inaanguka, sasa nitafanya nini? Je, haya nipoteza, sasa nitafanya nini? Hataki uanze kuona haya, hutaki moyo wako ujae na uoga, hataki upate fadhaa ndani ya moyo wako, anataka ndani ya moyo wako ujae amani. Na hivi ukijaa amani utaweza kuona ukuu wake na nguvu zake, na yeye atakupigania. Yehoshafati wakati alipata amani ndani ya moyo wake, akaenda vita na waimbaji, wapiga vinanda na vinubi na vyote ndio walikuwa mbele ya lile jeshi lake. Akakuta Bwana amempigania. Nawe jioni ya leo ama adhuhuri ya leo, Bwana anataka ukasi wachilia kile ambacho kinakusumbua sana, kile unaona kana kwamba kimekufinya sana. Ndio Biblia kutoka asubuhi wanenaji wanasema ya kwamba tuachilie, tuachilie kufikiria kwetu, kwa sababu hata tukifikiria tutafanya nini? Kwa sababu hakuna kitu ambacho tunaweza kukiongeza katika maisha yetu. Ndio Yesu Kristo akanena ya kwamba hata tukisumbuka na masumbuko ya dunia hii na kufadhaika na mioyo yetu inafadhaika, inakosa amani, hakuna kitu ambacho kimoja tunaweza kujiongeza. Wale abiria katika ile ndege walisumbuka, wakaruka hapa na pale, lakini hakuna kitu waliweza kubadilisha. Na sisi katika maisha yetu, hata tukiyashika na mafikira zetu, tukiyashika na mawazo yetu, tukianza kujiuliza mambo ya kesho, je, kesho yetu itakuwa vipi? Je, haya tutayafanya nini? Je, haya tutayashinda na nini? Hata unakosa usingizi, unakosa amani. Biblia inasema ya kwamba hata ukifanya hayo yote, hakuna hata kitu moja unaweza kujiongeza katika maisha yako. Hakuna kitu moja unaweza kujiongeza ama tuopoa katika maisha yako, kwa sababu maisha yako yote ina Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa hivyo kama ni yeye anaweza kuwafanya hayo yote, kuleta mabadiliko, kama ni yeye anaweza leta mabadiliko, jinsi vile yule rubani alileta mabadiliko katika ile ndege, naye tuna rubani yetu ambaye anaweza kuleta mabadiliko katika maisha yetu, anaweza leta mabadiliko Biashara zetu, anaweza leta mabadiliko katika maisha yetu, anaweza leta mabadiliko katika maisha ya watoto wetu, anaweza leta mabadiliko katika biashara zetu na kazi zetu. Je, kwa nini tujisumbue na tuwezi kubadilisha chochote? Mbona tujisumbue? Mbona tukose usingizi? Mbona tukose amani na tuwezi badilisha chochote? Mungu anataka maisha yetu ama akili zetu zisifanane na watu wa dunia ambao hawanajisumbua wenyewe, wanasumbukia kesho yao. Anataka sisi kesho yetu tumrudishie yeye, watoto wetu tumrushie yeye, biashara zetu tumrushie yeye, kazi zetu tumrushie yeye, kila kitu chetu tumrushie yeye, mawazo yetu yabaki yakiwa masafi ambayo yatafikiri na kuwaza na kutafakari sheria zake mchana na usiku. Hiyo ndio kazi ambayo ametuachia peke yake. Maisha yetu ni yake, kesho yetu ni yake, kila kitu chetu ni chake, yetu ni kufanya kazi yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kile ambacho umeshikilia kinafanya ukose usingizi, kinafanya ukose amani, kinafanya hata uone maisha hayana ladha, wachilia siku ya leo. Cast unto the Lord, cast your worries unto the Lord, cast your cares unto the Lord, cast your burden unto the Lord, and he will give you rest and the true rest. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuinamishe nyuso zetu. Baba, katika jina